Nini shida?
Hamna kitu, hata usijali.
Kwa nini nisijali? Ikiwa ni mfanyakazi mwenzangu lazima nijali.
Chris, hivi kwa nini mnatudharau sisi wanawake tunaofanya kazi ya mahoteli na baa?
Kwa nini unasema hivyo? Umedharaulika?
Sisi tunaofanya kazi za baa na mahoteli hatuna tofauti na wanaofanya kazi za benki, ila tofauti kubwa ni mishahara tu. Lakini sisi wanawake wa baa tunadharaulika,
Hasa hicho ndio kinachokuuliza Janet. Wala usijali. Unajua ukikaa karibu na mkaa, usipochafuka utaungua.
tunatongozwa bila mpangilio, tunashikwashikwa bila idhini yetu, tunaonekana wanawake tunaojirahisisha. Kibaya zaidi, mwanaume anapokuja kwako anakuja na ahadi nyingi, na baada ya tendo tu anaondoka na kuacha, na simu yako hapokei tena, na hakirudi siku nyingine. Akimkuta mhudumu mpya anajidai wewe hakufahamu tena.
Pole sana. Tupo kwenye dunia iliyopotoka, tunahitaji umakini sana katika kila jambo. Hata mimi napitia wakati mgumu sana. Napofikisha hisia kwa mwanamke ninayempenda, unidharau, kusema mavazi yangu mabaya, kipato changu kidogo, dhihaka ni nyingi, lakini bado siutupi utu wangu. Kwa hiyo unahitaji umakini sana katika kila sauti ya mwanaume inayokufuata. Wengi kuna kitu wanakitamani, wakikwambia umependeza, muulize nimependeza wapi? Maana usipopajua ulipopendeza atakuja kupachafua, alafu baadaye atapaonea kinyaa. Relax, tulia, msi Mungu atakusaidia. Kila anayekwambia anakupenda sio kwamba kamaanisha. Wengine wanafanya mazoezi ya kutongoza, kwa hiyo utaishiwa kugaragazwa. Nachokusihi, tulia, piga kazi, kisha maliza kazi, yupo mtu atakuja tu.
Asante sana Chris kwa ushauri wako. Nilikuwa mshamba wakati wa kwenda, sasa narudi.